Mungu mtakatifu, nani awezaye kusema na kutano hili wakaguswa usipomjalia? Hivyo basi nakusihi, elimu ya dunia, ujuzi wa lugha, ufasaha wa maneno vikae pembeni, Roho Mtakatifu akachukue nafasi, ili kila anayesikiliza, kila aliyeko hapa akaguswe na kufikiwa kwa levo ya uelewa wake. Natamani baada ya somo la leo utukufu ukarudi kwako, maana ndiwe wewe utendaye kazi ndani yetu. Sisi ni vyombo katika mikono yako. Pokea sifa kwa kuwa ni haki yako. Sisi ni wanadamu, utabaki kuwa Mungu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sijui somo la leo litaenda kwa dakika ngapi, lakini Mungu yajua. Na wote mlioko hapa ninawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Ibada hii ni ibada ambayo ina uwepo wa Mungu. Kwa wale mnaofuatilia kwa njia ya mtandao na wale ambao mko hapa, kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Na tunaunganishwa na Mungu, haijalishi uko hapa au mbali, Mungu anatuunganisha kwa kitu kimoja. Natangulia kusema maneno haya mapema kabisa kwa kuwa kuna vitu vinakwenda kutokea siku hii ya leo. Kwa hiyo ukae ukiwa sawa sawa. Lakini kwa nini napenda kusema haya mapema? Katika vyote ambavyo vitatokea siku hii ya leo, sihusiki katika jambo lolote isipokuwa ni Mungu atendaye kazi kwa 100%. Haleluya. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Amesemaje? Amesikia eh? Natangulia kusema haya mapema kwa sababu nina uhakika wa 100% kuna vitu vinakwenda kutokea wakati wa mahubiri na baada ya mahubiri. Usije ukavihusianisha na mimi, sihusiki hata kidogo. Hata na mimi nashangaa kama wewe unavyoshangaa. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Nipungie mkono. Wangapi wanasema hatujaelewa? Fafanua zaidi. Wa ambao wanasema mimi sijaelewa, fafanua zaidi. Asante sana. Sasa wakati wa mahubiri kuna watu watakuwa wanaendelea kupokea uponyaji hata kabla ya maombi hayajaanza. Biblia inasema Bwana analituma neno lake liweze kuwaponya. Haleluya. Kwa kuwa vitu vinakwenda kutokea ambavyo hatujavizoea, ulikariri kwamba lazima uombewe ndio upokee uponyaji. Leo utapokea hata kabla ya kuombewa. Narudia tena, anayehubiri hapa mbele hahusiki hata kidogo. Ni Mungu ameamua kuwatembelea watu wake. Hata mimi ninayeongea hapa, kuna saa wakati niko hapa mbele napokea miujiza wangu pamoja na nyie. Sasa hapo nahusika hata kidogo? Kama hivi kwa sababu najua baada ya hapa, maana huyu Mungu anakwenda kuwatendea vitu vikubwa siku hii ya leo. Baada ya hapo mtukuzeni yeye, maana ndiye atendaye kazi katikati yetu. Haleluya. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, mlioko mbali na mlioko hapa, pamoja na kwamba tuna dini zetu ambao tumezizoea, lakini asilimia kubwa hatujafurahia wokovu bado. Yaani ukimuuliza mtu ya kwamba hivi wokovu una raha gani, anakuambia naenda kanisani na kutoka kanisani, lakini bado sijaona wokovu na raha yake. Wokovu yake, kuna raha ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Na ikiwa kuna neno ambalo nitaongea hujalielewa, ukirudi nenda ukapige magoti, mwambie Mungu nieleweshe vizuri. Kwa sababu tunatoka katika mazoea tuingie katika uhusiano na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti kati ya dini na Ukristo. Nimesemaje? Nimesemaje? Ni vitu viwili, japokuwa kuna saa tunaviona kama viko sawa. Ndugu zetu Waislamu wana tabia Kristo kwamba Ukristo sio dini. Ndio lugha ambayo wanatuambia, na sisi tunatetea, tunasema Ukristo ni dini. Kiukweli sio. Mwangalie jirani yako, mwambie umechanganyikiwa au kwa hiyo hatubishani sana, hatuwezi kubishana. Na kwa sababu hata nyinyi wa Kristo hamjaelewa vizuri, mnaweza mkabishania kitu ambacho hata hakuna haja ya kubishania. Ni sawa na kwa mujibu wa Uislamu, wale katika sharia, mtu ambaye amekamatwa mzinifu anatakiwa apigwe mawe, si ndio hivyo eh? Inapingana na Torati hiyo? Msio na wasiwasi, jibu swali langu vizuri. Inapingana na Torati? Torati pia inasema mzinifu apigwe. Kwa nini hatuendelee kutekeleza sheria ya kupiga mawe wazinifu? Sababu ni moja tu. Alikamatwa mwanamke mmoja akizini, akaletwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo final, ni zaidi ya Musa. Haleluya. Ni zaidi ya Elia. Akaambiwa tumemkamata mwanamke huyu akizini, na Torati inasema tumpige mawe. Wewe wasemaje? Akaanza kuandika chini. Alipoandika alisema neno rahisi, asiye na kosa awe wa kwanza kumpiga mawe. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Kwa hiyo Yesu Kristo akatuletea maelekezo ya Torati ya kwamba kuwapiga mawe mzinifu sheria iko pale, ila sharti anayempiga mawe mzinifu awe naye hajawahi kutenda dhambi. Kwa hiyo sheria iko pale pale, ila wenye sifa za kupiga mawe ndio hatuna. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Nirudie. Sheria ya kupiga mawe wazinifu iko, tatizo wenye sifa za kupiga mawe ndio hatuna. Kwa sababu sheria inasema ili umpige mawe mzinifu na wewe uwe hujawahi kufanya kosa. Na walivyosema, Yesu alivyowaambia kuhusu sheria, anasema nanyi mmeambiwa usizini. Sawa sawa? Bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kutamani ni naye. Habari ya asubuhi. Kwa mtaji huo kuna anayepona hapa? Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kwa hiyo kwa sifa ya wa kupiga mawe imekosekana. Ndipo Yesu akamwambia hata mimi sikuhukumu neno. Sasa Ukristo sio dini. Dini ni nini? Dini ni jitihada ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Religion is human effort to seek God. Christianity is God's effort to seek human. Ukristo ni jitihada ya Mungu kumtafuta mtu. Sihubiri ila nafundisha. Dini ni jitihada ya mtu kumtafuta Mungu. Lakini Ukristo ni jitihada ya Mungu kumtafuta mtu. Mungu akafanyika mwili, akakaa kwetu. Haleluya. Akatuokoa. Mungu yuko kutafuta wewe. Wewe hata kama umtafute kwa kiasi gani, asipokujalia hutamuona. Mungu atusaidie sana. Wazee wa Israeli wakambishia Musa, wakamwambia Musa, we kila siku unatuambia kwamba umekutana na Mungu, umeonana naye, unatuletea taarifa. We Musa, uenda unatudanganya, na sisi twende tukamsikie Mungu. Mungu naye akamwambia Musa, kama wanataka kuja kuniona, wanisikie nikiongea, waache waje. Ila wape masharti yafuatayo. Kwanza wajisafishe. Siku tatu wajiepushe na wanawake, wavae mavazi mazuri, wafue nguo zao vizuri, waje nikutane nao. Wakachaguliwa wazee, wakaenda kukutana na Mungu. Biblia inasema nao walipokuwa mlimani, Bwana alipoanza kuongea, sio kwamba ameongea, ameanza kuongea. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Ni kama vile Mungu anawasalimia, habari yenu. Ile tu anawasalimia, mwamba ukapasuka, moto ukatoka, radi ikapiga. Wakafunga safari, wakamwambia Musa, kama ukuongea na yeye ni hivi, ongea naye utatuletea taarifa, si tunatangulia hemani. Mungu atusaidie sana.
Ndugu zangu, narudia tena, Ukristo ni jitihada ya Mungu kumtafuta mtu. Mungu yuko bize kukutafuta wewe. Haleluya. Mwisho wa somo la leo nitaita wito maalum wa watu ambao walishabatizwa. Walishabatizwa, nimesemaje? Lakini hawajampokea Yesu katika maisha yao. Unaweza ukawa umeshabatizwa lakini hujampokea Yesu. Dini yako isikutishe ukasema mimi nina dini, hakuna shida. Na mimi nakwambia umeona matokeo ya Yesu katika maisha yako? Mbona bado maisha yako hayaonyeshi kwamba umeshakutana na Yesu? Moja ya sifa kubwa sana, ikiwa mtoto wa Mungu uko hapa na unakimbia wachawi, ni dalili ya udhaifu. Sasa si tuko hapa na wengine si wako hapa? Haya, waje hapa basi. Mimi siwakimbii, waje hapa mbele ya watu na kamera zipo. Naongea na watu wana binadamu. Yaani waje hapa, mimi niko hapa na kamera zinamulika, niambie mchungaji mimi ni mchawi, tupimane nguvu, aje. Tunasikilizana? Katika vitu ambavyo mnanishangaza sana watoto wa Mungu mlioko hapa. Unakuta watoto wa Mungu wanaishi kwenye mtaa, wako wawili. Na katika huo mtaa kuna wachawi 7 na nyie mko hapo. Watoto wa Mungu wawili, wachawi 7. Alafu watoto wa Mungu wanahama. Haitaki kuhama. Nyie wawili hapo mnatosha. Ingie kwenye maombi, muhamisha wachawi waondoke. Wao ndio wahame. Haleluya. Wao ndio wafanye nini? Wahame. Sio wewe hutaki kuhama, wao ndio waondoke. Mungu atusaidie sana. Ikiwa unaandika kichwa cha somo, andika maneno haya: epuka jehanamu leo kwa kutambua hili. Nimesemaje? Hakuna kitu kibaya kama kuwa katika imani namna hii, alafu siku moja unajikuta jehanamu. Alafu unamuuliza Mungu, hivi imekuwa kwaje mimi ninaingia huko? Anakuambia sikujui. Kasomeni Biblia yenu vizuri. Biblia inasema katika changamoto ya watu ambao wapo kanisani ni hii: makahaba, watoza ushuru wanawatangulia. Jamani, naongea na watu au na binadamu? Makahaba na watoza ushuru wanafanya nini? Wao wanatangulia kuingia mbinguni, lakini wana wa ufalme wanakataliwa. Kwa nini wakataliwa wana wa ufalme? Kuna kitu walifikiri wanacho, kumbe hawana. Na moja ya shida kubwa ya Wakristo walio wengi ni kuridhika na Ukristo wao ambao hata hauna nguvu, hauna matokeo. Lazima matokeo ya nguvu ya Kristo yaonekane kupitia kanisa. Haleluya. Lazima nguvu ya Mungu ionekane katika maisha yetu. Nikiwatazama hivi tangu ambao mlikuwepo, tumeliongea hili sana. Katika vitu vinavyoniuma sana ni watoto wa Mungu wanaomjua Yesu Kristo kuendelea kuteswa katika biashara zao. Haitakiwi. Kuendelea kuteswa katika ndoa yako haitakiwi. Kuna watu wanaamua tu kukutesa kwenye ndoa yako kwa sababu ni mawakala wa shetani, na wewe unaendelea kuomboleza. Haitakiwi kuomboleza, ni kusimama na kupambana katika Roho Mtakatifu. Haiwezekani watoto wako waendelee kuchukuliwa na kutumiwa na nguvu za giza. Hapana, haiwezekani. Na mimi nawaambieni watoto wa Mungu, mmekuwa mateka vya kutosha. Saa imefika mpate elimu ya kulipiza kisasi kwa njia ya Kristo Yesu. Sasa unasema tunalipizaje kisasi? Hatulipizi kwa nguvu, tunalipiza kwa maombi. Haleluya. Na inawezekana. Ninakuruhusu ufanye yafuatayo katika mahubiri ya leo. Ukijikuta wakati unaendelea kufundisha unajiliwa na usingizi mzito, na kuruhusu simama. Usikilize ukiwa umefanya nini? Maana kuna pointi ambazo adui hataki uzijue, maana anajua kabisa ukizijua umemmaliza. Kuna watu leo mkirudi nyumbani kwenu pale, kuna vitu mtaviona vikiachia. Haleluya. Sasa imekuwa kwaje? Kuna siri iko hapo. Unapoingia kwenye vita yote ya kiroho, lazima ujue namna ya kupambana. Hivi mmegundua katika vita ambazo zinaendelea huko Urusi, huko Ukraine na wapi, wanajeshi walioko hapo wananielewa wanachokisema.
Huwezi kutanguliza kikosi cha makomando katika vita ambao hujaisoma na kujua uwezo wa adui. Kwa taarifa yako, wanaotangulizwa ni wale wa kawaida, ili tupime nguvu ya adui kwanza. Sisi awamu hii tumeamua kwa jina la Yesu Kristo, kila mateso tuliyowahi kupata huko nyuma ni historia. Tunakwenda kufungua ukurasa mpya. Ila tu masharti yangu miyazingatie. Kuna watu baada ya mikutano hii, Bwana atafungua biashara zenu na mashamba yenu, mtakuwa na baraka kubwa sana. Zingatia yafuatayo. Usije ukaitumia mali kwa ajili ya ubinafsi. Itumie mali kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Na tunajengaje ufalme wa Mungu? Tunajenga ufalme wa Mungu kwa kuunga mkono kazi yake, kwa matoleo ya zaka na lakini usije ukasahau kwenye maisha yako, ukitaka ufilisike kesho, usije ukafanya yafuatayo. Wewe uwasahau maskini na wajane na yatima, imekula kwako. Hawa kila katika pato unalopata, saidia wajane, saidia maskini, saidia hawa yatima, peleka mkono wako kwao, baraka za Bwana zitakuwepo. Kati ya njia za kulinda mali isichukuliwe na nguvu za giza ni kusaidia yatima, ni kusaidia wajane na kuunga mkono kazi ya Mungu. Kila unavyowasaidia hawa, kuna ulinzi wa ziada unajengeka. Mimi nina furaha yangu na Mungu ni shahidi, anajua hili kabisa, ndiye anayesoma moyo wangu. Katika vitu ambavyo vinanifurahisha, nikitembea katika miji mbalimbali, nikikuta watoto wa Mungu wananiambia, Pastor, njoo uone na miliki biashara ile. Nasema hiki ndicho ninachotamani. Haleluya. Unakuta nakwambia, njoo mchungaji, njoo uone kuna mashamba haya yote unayoona, Bwana amenibariki na hizi mali. Nasema hivi ndivyo tunavyotaka. Kwa sababu gani? Shetani amedanganya watu kwamba yeye ndiye mmiliki wa mali. Ni mwongo. Mmiliki wa mali ni Baba yetu wa mbinguni. Acheni kubweteka chini na kukubali umaskini. Hatujaumbwa kuwa maskini, tumeumbwa kuwa vichwa na wala sio mkia. Na nimekuruhusu kama una fungu la kunichallenge, lilete, unipe ushahidi ya kwamba kuwa wa Kristo ni kuwa maskini. Mimi nitakuonyesha kuwa wa Kristo ni kuwa matajiri. Mshike mkono jirani yako, mwambie umechanganyikiwa au umeelewa. Mimi nina ushahidi wa kutosha kwenye Biblia. Wewe niletee wa kwako, niletee mafungu yako. Najua kuna mafungu mengi mnatumia, moja wapo linasema maskini mnao siku zote. Halijasema mtakuwa maskini siku zote. Limesema maskini mnao siku ngapi? Ila haijasema nyinyi mtakuwa maskini siku zote. Na nyamaza ili ingie akilini. Sema utakavyosema, nitakuletea mpaka dondoo za Ellen White, ninazo za kutosha. Tena huyo ndiye anakupiga jiwe la kutosha kabisa, maana yeye anasema watoto wa Mungu wameomba kidogo sana. Yaani unaenda kumwomba Mungu baskeli. Mungu atusaidie sana. Je, shetani anaweza kuchukua mali za watoto wa Mungu akazipeleka kwake? Ndiyo, wakiwa wajinga. Kabisa, wakiwa wajinga. Nimesema anaweza wakiwa wajinga. Nikiongea haya maneno kule Ulaya na Marekani wanaweza wasinielewe, lakini nikiongea hapa Afrika nyie mnanielewa zaidi. Hujawahi kuona unaweza ukalima shamba na jirani yako, alafu ardhi iko sawa, kila kitu iko sawa, wewe umekosa, yeye amevuna kuliko wewe. Haijawahi kutokea. Tunaogopa kuongea haya mambo mimbarani kwa sababu tunasema tukiongea hivi tutakuwa tunasema kama vile shetani ana nguvu. Hana nguvu, lakini nyie ndio mmekuwa wazembe kutumia nguvu mliopewa. Je, unaweza kurudisha mali iliyochukuliwa? Ndio, unaweza kurudisha. Unairudishaje? Kwa jina la Yesu. Hilo ndilo jina pekee linaweza kurudisha. Usidanganywe kwenda kwa waganga kupatia dawa. Unapoenda kwa waganga, mganga na mchawi bosi wao ni huyu. Kwa hiyo kuna saa unaenda na kudanganya na kupa dawa, kumbe wameshawasiliana juu kwa juu huko. Akamwambia nilienda nikashambulia mahindi yake yote nikayapeleka kwa mtu wangu. Kwa hiyo atakuja kwako kuchukua dawa. Kwa hiyo anapokuja muongezee majini 7. Kwa hiyo yanaongezwa. Mungu atusaidie sana. Nikisema nawapenda kutoka moyoni ninamaanisha ninaumia nikiona mnateseka.
Ninafurahia nikiona mnafanikiwa. Hizi kanuni ninazokuambia ukizingatia, maisha yako yatakuwa yamejaa baraka. Sijakuambia hutapita katika moto, usije ukanukuu vibaya. Biblia inasema mjapopita katika moto hautawaunguza. Kwa hiyo Mungu atakuwa na wewe kila mahali. Kwa nini mchungaji unaongea maneno haya yote? Nataka mwache kumpigia magoti shetani, mpigieni magoti Mungu. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 2 fungu la 3. Ukifika hapo sema amina. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa fanya haraka. Nataka ile fungu tulifikia hapo vizuri kabisa. Waebrania sura ya 2. Ukifika hapo sema amina. Fungu la 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Niangalie sasa. Kama wokovu umefunuliwa, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna? Wakristo walio wengi hawajaelewa Kristo amekuja kufanya kitu gani duniani. Ikiwa unaongelea kuhusu laana ambazo zinafuatilia familia yenu, Kristo alikuja kuzivunja. Haleluya. Ikiwa unaongelea habari ya magonjwa ambayo yanarithiwa kwenye familia yenu, Kristo alikuja kuyavunja. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ukiangalia kwenye Waebrania sura ya kwanza, utaisoma kwa muda wako wewe mwenyewe. Sasa hivi nisikilize tu ili tuende kwa spidi nzuri. Waebrania sura ya kwanza, ukiangalia katika ule mstari wa kwanza, anaelezea ya kwamba hapo zamani Mungu alisema na sisi na wazazi wetu kwa namna nyingi, kupitia manabii, akaongea kupitia namna nyingi, lakini zama hizi anasema nasi kupitia Yesu Kristo, ambaye kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya. Anaonyesha cheo cha Kristo kuwa ni kikubwa kuliko manabii. Cheo cha Kristo ni kikubwa kuliko mtu yeyote ambaye unamfahamu wewe. Ndio maana hata wakati Kristo alipokuwa hapa duniani, wakati ameenda na mitume, akapanda mlimani, akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, Biblia inasema akabadilika sura. Na alivyobadilika sura, walitokea manabii wawili. Nani na nani? Ongea kwa sauti. Nani na nani? Musa na Elia, au Elia na Musa, vyote ni sawa. Wakatokea wawili. Petro akaamka katika ule usingizi, akaamka katika maono, akawaona. Na hata akatoa wazo akasema, Bwana, na tutengeneze vibanda vingapi? Lakini Biblia inasema alipoamka akatazama, hakuwaona wale, akamuona Yesu peke yake. Maana yake ni nini? Zama za Musa zimepita. Zama za Elia zimepita. Zama zinazoendelea na kuwa na nguvu ni za Yesu Kristo. Usishangae wakati ule sauti ilitoka, huyu ndiye mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yaani wengine wote mliwasikiliza, lakini huyu akiongea neno msikilize, maana yeye ndiye mwisho. Haleluya. Huyo ndiye mwisho wa yote. Kila walipoingia katika uasi, Mungu aliwaletea mwokozi, lakini hakuwa Yesu Kristo. Hata unanisikiliza, katika familia zetu zote, hata kama kuwe na changamoto, lazima Mungu ataleta mtu mmoja wa kuiokoa familia, lakini sio Yesu Kristo. Tutaona kazi ya Yesu Kristo baadaye hapo. Sikiliza, kabla ya gharika Mungu alimuinua Nuhu, ndivyo sivyo? Dunia ya kabla ya gharika ilikuwa na uwezo wa kisayansi mkubwa kuliko dunia ya leo. Hata leo nawaambia watu, hii sayansi ambayo tunaiona leo na kuisifia sana, jamaa wa zamani walikuwa na uwezo kuliko sisi. Yaani wale jamaa wakiamka wakatuona na teknoloji, wakituangalia sasa hivi, ni sawa na wewe ukimwona mtoto mdogo anatengeneza nyumba ya matope. Hebu nitazame vizuri. Ukimwona mtoto anatengeneza nyumba ya matope, unaona amefanya kitu cha maana?
Haya, tuangalie baada ya gharika. Mnakumbuka katika baada ya gharika kuna jamaa walitengeneza mnara. Mnawakumbuka eh? Katika majengo marefu yote ambayo yametengenezwa duniani, kuna jengo hata moja Mungu ameshtuka? Lakini wale jamaa, hatuna mainjinia ambao wamewafikia wale jamaa. Yaani au hizo skyscrapers, majengo ya Dubai, Marekani, Mungu hajashtuka. Ila wale jamaa walitengeneza jengo mpaka Mungu akasema ngoja niende kuangalia. Naenda zaidi hapo. Wanasayansi wanaendelea kupambana na research zao mbalimbali, na nina tabia kusoma tafiti mpya kila kukicha. Hata leo tu asubuhi nimesoma nyingine tena, nilikuwa naiangalia. Hawa jamaa wanaenda mbali. Kuna teknolojia ambazo hatuzijui, lakini wale wa zamani walizijua. Mojawapo wa teknolojia ya zamani ambao walifanya, ambao ni kubwa na inatisha sana, ilibidi Mungu aharibu dunia kwa sababu ya hiyo teknoloji, ilikuwa ni uwezo wa kuchanganya mbegu za binadamu na mnyama na ukazalisha kiumbe. Biology ya leo inakwambia haiwezekani. Na wakati wa zamani watu walivyokuwa wanasema kwamba hiyo kitu imefanyika, wanasayansi wa kisasa waliendelea kupinga, wakasema hiyo ni nadharia, hicho kitu hakiwezekani kwa sababu tuna genes tofauti, haiwezekani ng'ombe ukachanganya mbegu ya ng'ombe na mbegu ya binadamu ukazalisha kiumbe. Sayansi inakataa. Archaeologists wakati wanaendelea kuchimba mambo ya kale wakaona hiyo sayansi ilikuwepo miaka mingi iliyopita BC, kabla ya Kristo. Wakasema hapana, hao jamaa walikuwa na uwezo mkubwa. Nataka nikuambie, nenda kasome, utagundua moja ya sababu ya gharika ilikuwa ni viumbe ambao hawa jamaa walitengeneza, havikuumbwa na Mungu, lakini vilikuwa viumbe hatari. Kama hujaelewa sema sijaelewa. Wale jamaa walikuwa na uwezo wa kuingia maabara na kuchanganya mbegu za binadamu na viumbe wengine na wakazalisha kitu kinachotokea cha ajabu sana. Ndio maana Biblia inakuambia viumbe vyote ambavyo, hata ile ni White ametaja kwenye Patriarchs and Prophets, viumbe wote ambao Mungu aliwaumba, yani hiyo species ambao Mungu aliumba ndio iliingia kwenye safina. Ina maana species zote ambazo Mungu hakuumba hazikuingia kwenye safina. Twende zaidi hapo, usije ukafikiria kiurahisi rahisi. Iko hivi, wale viumbe wa Mungu wakati Nuhu anahubiri waliweza kusikia sauti ya Nuhu, lakini viumbe ambao sio wa Mungu hawakuisikia sauti. Walio wangu wataisikia sauti. Inaanza kuingia akilini, eh? Nakupa mfano wa kiumbe kama dinosaur. Archaeologists ambao wanaangalia habari ya dinosaur wanaongea habari hizi, wanasema wanaangalia uwezo wa dinosaur na nguvu yake ilivyokuwa na vyakula gani ambavyo walikuwa wanakula. Katika utafiti wao wamegundua yafuatayo. Dinosaur mmoja yule ambaye alikuwa anatembea kama mnyama anayetembea, mlo wake wa siku moja ni sawa na tembo mmoja, na alikuwa na uwezo wa kula binadamu. Sasa kama anakula tembo mmoja, na tembo mmoja ni tani ngapi? Hatuna watu wanyama pori hapa. Ni tani kadhaa. Sasa dinosaur akija hapa kwetu kutula sisi hapa, ngoja niongee Kiswahili cha Kenya. Dinosaur akija hapa kutukula sisi, tunabakia kweli? Hatuwezi kubakia. Na akitukula sisi tunakwisha wote. Na tuna dinosaur ambao wamegunduliwa ni wale ambao tunawaona, wameendelea kugundua kwamba kulikuwa na jamii ya dinosaur wengine ambao walikuwa ni kama ndege. Kwa hiyo ina maana ana uwezo wa kuruka. Wakati hizi habari zinasemwa, watu wakasema hizi ni stories za kutungwa. Hapana, kuna vitu zaidi ya hapo. Walitengeneza hao wanyama, lakini waliweza kutengeneza mpaka binadamu ambao ni binadamu lakini sio binadamu kamili. Niongee zaidi ya hapo. Mungu akaamua kuharibu dunia. Sayansi ilienda mbali. Wewe uliyeko hapo nisikilize vizuri. Huwezi kuelewa, lakini hili limethibitishwa na sayansi kabisa mpaka sasa hivi. Ndio research recent ya asubuhi nilikuwa naiangalia. DNA yako inaweza kusikia unachokiongea na ikabadilika kutokana na command ya brain yako. Kama hujanielewa sema rudia mchungaji. Yes. Hiyo DNA ilivyo inasikiliza unachokiongea Na unavyoongea kila wakati inabadilika kutokana na mazungumzo yako. Kwa hiyo ukisema ninaona kwamba maisha yangu duniani yamefika mwisho, DNA yako inazalisha uwezo wa kuzeeka haraka. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia. Na yote nayo yaongea yapo kwenye Biblia, ni ile tu kwamba Biblia tunaisoma kama kitabu cha kawaida, lakini Biblia ni kitabu kina taarifa za ajabu, na ukizingatia unaishi muda mrefu. Unasema pastor, sijakuelewa. Twende zaidi hapo kidogo ili tuweze kuelewa, ili ukitoka hapa ukareverse your age. Kuna mama yangu ananiangalia, kweli naweza nikabadilika nikarudi usichana? Haya, nisikilize. Wale walioko mbali ndio huenda wasinione mfano wangu, lakini wanaoangalia online wanaweza wakaangalia na wakanielewa mfano wangu. Imekuja tu, sikupanga kuelezea hii, lakini ngoja nikuelezee ili ukabadilishe age. You can reverse your age. Hallelujah. Nitazame vizuri vidole vyangu, nimevikunja namna hii. Si umeona nilivyovikunja eh? Hiyo ndio sura ya DNA yako, ndivyo inavyofanana. Kwa kukunja vidole vyako namna hii, DNA yako iko hivyo. Lakini ina vitu vingi vimeunga, kuna proteins, kuna chromosomes, kuna vitu vingi vinaunga hapo kwenye DNA. Kuna codes kwenye DNA. Hizo code zilivyobadilishwa kisayansi, wakajaribu kuzisoma, Dr. Gregg Braden na timu yake walishangaa kuona maneno haya. DNA zina maneno in God man or God in man. Kwa mara ya kwanza alikuwa haamini Mungu, akasema maadam nimeona jina la Mungu ndani ya DNA, basi Mungu yupo. Sasa angalia nilivyokunja vizuri. DNA yako jinsi ilivyokunja namna hii, unapokunja vidole vyako tuassume kwamba vinaendelea kujikunja hivyo, vinatengeneza huo mzunguko. Tuko sawa sawa? Mwisho wa mzunguko kuna sehemu DNA yako inakatwa. Pale inapokatika kuna kitu kinafunga hiyo ili isije ikaachiana. Tuko sawa sawa? Hicho kitu ambacho kinafunga hapo kinaitwa telomere. Hicho kitu kikiendelea kufunga unaendelea kuishi muda mrefu. Hiyo telomere ikifunguka unazeeka, unakufa. Kama umenielewa nipungie mkono. Wangapi mna kamba za viatu hapa? Viatu vyako vina kamba umefunga. Nyosha mkono. Asante. Kule kwenye mwisho wa ile kamba yako, si kuna kitu kinafunga ili isije ikaachana? Kile kitu kikiachia kamba inafanya nini? Inaachana. DNA yako ina kitu kama kile kinafunga mbele, ndio telomere, ili isiachane. Ikianza kuachana, ngozi inaanza kusinyaa, nywele zinaanza kulainika. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unaenda kwenye uzee. Ni vitu gani vinafanya hiyo kitu isiachane? Nikuambie kimojawapo kinachochangia iachane, mojawapo ni stress. Ukizalisha cortisol hormone inaenda kuachanisha telomere. Ndio maana mtu akipata stress sana unamwambia mbona umezeeka. Tunarudishaje ili iendelee kujifunga yenyewe? Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema hiyo sentence usijidai umeielewa. Imesema furahini katika Bwana siku ngapi? Ina maana kama umefiwa, furahi katika Bwana. Una pesa mfukoni, furahi katika Bwana. Pesa imeisha, furahi katika Bwana. Usiruhusu stress, itakuzeesha haraka. Sasa mchungaji, nitafurahije wakati sina pesa mfukoni? Soma Biblia yako. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Mbona wakati umefukuzwa kazi, huna kazi, uliendelea kuvaa nguo zile zile, ulikaa kwenye nyumba ile ile, hata hawakujua huna kazi? Nani aliyekuwa anakuvisha? Nani anakulisha? Unaishi kwa sababu ya Bwana wa majeshi. Lakini mchungaji, utasemaje nifurahi wakati napitia matatizo namna hii? Sikiliza, Baba yako wa mbinguni alijua utayapitia na ana uwezo wa kukutoa. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na hata hilo Mungu ni mwaminifu, hawaachi mjaribiwe msivyoweza, atawaandalia na mlango wa kutokea. Furahini katika Bwana siku ngapi? Ili uifunge telomere usizeeke haraka. Haleluya. Kingine ambacho amekigundua kinafungua telomere kitakutisha, lakini ukweli lazima usemwe. Maziwa fresh. Ya?
Hawajasikia eh? Mwangalie jirani yako. Mwambie nilichosema. Wamesikia? Sikiliza. Usije ukanitazama ukasema sasa huyu mchungaji. Hata mimi kuna wakati nakunywa maziwa. Sio kwamba sinywi maziwa, nakunywa maziwa, lakini najua ni mabaya. Sinywi siku zote, nimesema kuna wakati nikikosa chakula. Sasa lakini mbona Biblia imesema maziwa na asali? Ile ni lugha ya fumbo. Yuko sawa sawa? Jamani, hatujaumbwa kunywa maziwa. Yale maziwa ni ndama. Tunamnyang'anya ndama chakula chake. Mmesikia kuna saa nikifundisha hapa, kuna saa nasema hawataki tujue hili, hawataki tujue hili. Wengine sasa akina nani hao? Sitakwambia siku zote, ila kuna siku nitakwambia hii siri. Hawataki tujue, lakini kuna viumbe wengine ambao wapo katikati yetu ambao hawapendi maisha yetu kuwa marefu. Wanataka kuyafupisha kila siku. Kwa hiyo wanajidai wanatufunulia vitu katika sayansi, lakini sio kutusaidia bali ni kutuharibu. Kwa mfano, simu za mkononi, kompyuta hizo ambazo mnaziweka hapa zinaharibu uwezo wa kuzaliana. Nimepiga Ikulu. Soma research ziko wazi. Walikuwa wanazificha kwa muda mrefu, lakini kuna watu wameziachilia sasa hivi ziko. Sio kitu cha siri tena. Wanakuambia nenda kachukue simu yako ya mkononi, nenda kachukue yai, liangalie yai ambalo lina mbegu kabisa ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kutotoa kitoto. Liweke pale ile yai, weka simu ya mkononi au weka wifi kwenye ile eneo ambayo yai lipo. Chukua mayai mengine, yaweke sehemu ambayo haina wifi. Acha yatotolewe kila mayai eneo lao. Kuna uwezekano mkubwa mayai ambayo yako eneo lenye wifi yasifikie level ya kutoa kifaranga. Na hata hapo ulipo sasa hivi una simu yako ya mkononi umeweka mfukoni na wewe ni mwanaume. Wenye akili wamenielewa. Wanaonifollow Instagram, hivi karibuni nitapost video moja. Nilikuwa nasubiria tu kuthibitisha hii research, maana sikimbilii mpaka na mimi nijiridhishe. Plani ya kuzalisha matunda ambayo hayastahimili wadudu ili tuweze kuyapiga dawa, na zile dawa zinabaki kwenye ngozi ya tunda. Kwa hiyo tunasaga juice. Nilikuwa nasubiri research ikamilike, maana ilikuwa inaendelea na nilisoma zamani, nikasubiria wamalize kuhitimisha research yao na nimeipata iko vizuri kabisa. Walichukua juice iliyosagwa kwa matunda GMO, wakaenda kuitest, wakagundua kiwango cha dawa iliyopigwa kwa muda mrefu ilibaki kwenye juice, na hizo sumu zinafungua telomere. Naongea na watu au na binadamu waliokuwepo, niliwaambia uwezo wa kufikiri unaenda wapi? Chini. Sijajua huku Kenya mlikuwa mnatumia mfumo huu, lakini Tanzania ilikuwa na mfumo huu ambapo watoto wote ambao wanakwenda shule ya msingi, primary school, wanaokwenda pale wanafundishwa zile tunaziita table. 1 times 2, mnakumbuka eh? 2 times 2, sinaenda hivyo eh? Na inakaa vizuri. Sasa hivi hapa naweza nikawapa hesabu simple. Huna uwezo wa calculation, unaingia kwenye calculator. Simple. Yaani hapa tu niambia haraka haraka tu hapa. 25 mara 3 divide by 2 times 4. Simuona mpaka hapo ameshachanganyikiwa tayari. Kila wakati shetani alipojaribu kuleta mambo yake, Mungu alileta namna ya ufahamu ili tutoke katika vifungo. Haleluya. Nataka nikupe njia simple ambayo unaweza ukaitumia kusaidia kwenye maisha yako. Ukijikuta kichwa kina stress kubwa sana, umeshindwa kuidhibiti wewe mwenyewe. Unavyoniona hapa naongea na wewe, mimi ni binadamu kama wewe. Haina maana kwamba mimi sipati stress. Ikiwa hupati stress, wewe sio mtu, hama duniani. Tukupeleke kwako. Sio hapa. Lakini mimi pamoja na kwamba kuna wakati napata stress, ninajua kuna stress nzuri na stress mbaya.
Nikipata ile mbaya nafanyaje? Siri yangu iko hapa. Ninaingia sehemu ambayo hakuna mtu, nikiwa peke yangu ninafunga milango. Nina njia mbili au tatu natumia. Moja hapo ni hii, naweza nikakaa au nikapiga magoti, position yoyote ambayo naona niko comfortable kwangu. Ninapokaa katika ile position, sitaki kumwambia Mungu shida zangu. Nataka kumshukuru Mungu tu kwa mazuri aliyonitendea. Psychology imeprove hii ni kwamba ni kweli. Wanasema hivi, kila tunapoendelea kushukuru, ubongo wetu unazalisha homoni ya furaha na kutoa sumu mwilini. Sasa ni kinyume chake hivyo, eh? Ikiwa tukishukuru tunapata homoni nzuri na kutoa sumu mwilini. Tukilalamika na kuongeza ni sumu mbaya na tunaongeza mwilini. Kwa hiyo usipende kupiga magoti na kusema, Mungu, mimi nimekukosea nini? Unaongeza matatizo. Piga magoti na kusema ninakushukuru kwa sababu katika watu walio hai na mimi niko hai. Shetani atakwambia lakini huna school fees ya watoto. Mwambie ninakushukuru kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta watoto wa kulipia school fees hawana. Mimi umenipa. Haleluya. Lazima kuna kitu cha kumshukuru Mungu. Mungu atusaidie sana. Kinachotuharibu ni kwamba mara nyingi tunapoona Mungu hajajibu kwa wakati tunaingia kumwasi Bwana. Israeli walipoingia kwenye uasi wakapigwa. Sio Mungu anayewapiga, ila wanapigwa na wale maadui zao kwa kuwa wameenda kwao. Hata leo katika maombi ambayo tutafanya katika wito, ikiwa ulikengeuka ukaenda kinyume na Bwana, ukaenda kwa waganga wakakuchanja chale, leo ni siku ya kuja kwa Bwana ili hizo laana ziondoke, uweze kuwa salama. Maana umejiingiza kwenye shida ambayo haina sababu. Wakati walipoabudu miungu mingine walipata adhabu. Mnajua vizuri kabisa katika kila kizazi Mungu aliwaletea mkombozi. Haleluya. Walipokuwa Misri, nani alikuja kuwakomboa? Musa. Nataka niwaambie kuna watu katika familia zenu Bwana amewaandaa kwa ajili ya kuwa baraka kwenye familia zenu. Sifa ifuatayo muizingatie na mjiandae. Siku zote wakombozi wa familia wanapata mashambulio sana. Naongea na watu au na binadamu. Siku zote wakombozi wa familia wanapambana. Na usije ukanitazama useme mchungaji, mimi nilikuwa sijielewi. Mkombozi wa familia haijalishi ni wangapi kwenye familia, Mungu anampa hiyo nafasi hata kama ni watano kwenye familia yao. Utajijuaje kama wewe ni mkombozi wa familia yako? Sijasema Kristo Yesu. Tumeelewana hapo eh? Utakuta kila shida wanakulilia wewe. Na ukitaka ujue siku moja ulazwe Kenyatta Hospital, watatoka kijijini watakuja kukuona. Watatoka kule Kisii ndani kabisa kule watakuja kukuona. Watatoka huku Hispania watakuja kukuona. Watatokea Kericho wanakuja kukuona. Lakini siku ya kuondoka wanakuomba nauli. Unaanza kunielewa eh? Siku moja alikuwa tunatoka kwenye mkutano na hawa vijana wangu, nadhani yule mwingine huyo hapo ndiye tulikuwa naye huyo. Tukaharibikiwa na gari. Gari imeharibika, injini imesumbua kabisa. Tulikuwa na gari aina nyingine, Toyota Harrier. Tuko hapo katikati ya pori, mtu mmoja akapita na gari yake, akatuona. Akaenda kidogo, akarudi. Aliporudi tukasema tumepata mtu wa kutusaidia. Aliponiona akasema, "Ah, Pastor Mmbaga, ni wewe?" Nikamwambia ni mimi. Nimepata shida hapa kidogo. Sasa unajua nimepita hivi nikakuona. Sisi tunaenda safari yetu. Nikasema sikuachi mpaka uniombe. Kumbuka sisi tuna shida, gari imeharibika eh? Alafu akanivuta pembeni, sema mtu wa Mungu, naomba tu nitamkie neno. Tukakaa pembeni, nikamuombea akaondoka. Moyoni roho iliniuma. Nikasema, yani mimi nina shida. Nataka nitoke hapa. Ninaachwa hapa hapa. Mungu naye akanijibu hapo hapo. Akaniambia, nilikupa baraka hizi na karama hizi, ubariki wenzako, acha kulalamika. Baki hapo hapo, lakini umeshambariki mtu ameondoka.
Ndugu zangu, elewa hii ilivyo. Nimewaambia na naendelea kuwaambia. Nilikuwa nafanya mkutano Dar es Salaam, eneo inaitwa Tabata. Wakati huo mimi ni mwanafunzi wa Bugema mwaka wa kwanza, ilikuwa ni mwaka wa kwanza. Nina shida ya ada. Mimi sikusomeshwa na kanisa. Nilisoma kwa njia ya Mungu hivyo kama ndege. Akaja kijana mmoja anafanya mkutano. Na yeye anasoma chuo. Akaniambia, mchungaji, nina shida ya ada. Naomba uniombee Mungu anifanyie muujiza nipate ada. Huwezi kumkatalia na huwezi kumwambia hata mimi natafuta. Tukakaa pembeni pale tukafanya maombi. Tumefanya maombi, naendelea na ule uamsho. Baada ya siku 3 yule kijana anakuja. Anaambia, mchungaji, leo sikuja uniombee, nimekuja tumshukuru Mungu pamoja. Nikamwambia, haya niambie. Anasema amejitokeza siku ile tu umeniombea. Nafika mtu ananipigia simu, anasema atakava ada ya semester nzima mpaka matumizi yangu. Tumshukuru Mungu pamoja. Tukamshukuru Mungu. Wakati ameondoka, anambia Mungu, mimi hunioni. Wakombozi wa familia, mkiweza kuongea na wazazi wenu mkiwauliza, kuzaliwa kwenu kulikuwa na vita. Haikuwa rahisi. Utakuta kama hukuugua sana ukiwa mtoto, mama yako alihangaika kukuzaa. Kama alikuzaa vizuri, shule yako ilikuwa ya shida. Na mimi nawaambieni, usihangaike na grade. Kuna wakati mwingine mtoto anaweza kuwa na grade ndogo maana anapigwa vita na shetani. Grade yake haiwezi kudetermine wito wake. Anaweza kuwa na grade ndogo lakini akafanikiwa kuliko leo na grade kubwa. Hata kama ulikuwa hujui, nikupe taarifa. Watoto wote ambao walikuwa na A darasani watakuja kuajiriwa na wenye B. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeisikia hiyo. Kwa nini? Yaani sababu ni rahisi sana. Wenye A wana academic, akili yao academically iko juu sana. Wana analyze everything. Kwa hiyo hata kwenye biashara ni waoga. Anataka afanye analysis ya business ndipo aanze kufanya. Wenye B ni risk takers. Wao wanawekeza, tutajuana mbele kwa mbele. Ikitoka sawa, ikishindikana nitakuwa nimejifunza. Kwa hiyo wanajikuta wana mabiashara makubwa lakini hawakufaulu account. Kwa hiyo inabidi amwajiri mwenye bachelor ya account. Ninawaombea wote ambao Mungu amewaandaa kubariki familia zenu. Bwana awalinde, muendelee kubarikiwa, msije mkashuka chini. Gideon alivyokuja kuokoa taifa la Israeli haikuwa rahisi. Aliitwa akitokea kwenye familia duni na ya chini. Msione nikipiga kelele za uchumi hapa na maendeleo, ni kwa sababu kuna watu mko hapa mnatokea familia duni na maskini. Nataka niwatangazie kwa jina la Bwana, haijalishi familia ulikotoka, inajalisha Mungu uliye naye. Usijidharau, mwambie Bwana nitumie kama unavyotaka. Lakini katika wote, akina Gideon, akina Baraka, akina Debora, wote ambao unaweza ukawataja, akina Joshua, wataje wote unaowajua, akina Ibrahim, wataje wote. Lakini alipokuja kuzaliwa Yesu Kristo, dunia ilisimama kwa muda. Nitazame, kuna watu hapa hata kama ukifa leo, yani nyumba ya pili hawajui kama kuna mtu amekufa. Watasema tu hivi, mbona hatumuoni? Unasikia alizikwa mwezi uliopita. Ala, hivi kumbe kulikuwa na msiba upande, wasema eh. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Binadamu wote na umaarufu wao, hakuna binadamu ambaye alileta tishio la kuzaliwa kwake kama Yesu Kristo. Jambo la kwanza, mimba yake. Yaani ile kushika mimba kuna utata. Mnanitazama kusema mchungaji kuna utata gani? Wewe Yusufu watu mnamlaumu bure. Vaa viatu vyake, wewe ndio Yusufu. Mchumba wako amekuwa mwaminifu, hujamgusa. Hata kwenye kuongea, mkitaka kuongea mnaongea mbele ya shemasi. Alafu ghafla unaenda kumuona, kumsalimia, unashangaa kila mkiongea anatema mate. Akisikia harufu ya vitunguu anatapika. Unamuuliza, uko sawa kweli? Anakwambia hapana. Una shida gani? Nina mimba. Nani kakupa? Roho Mtakatifu. Utamuelewa.
Vijana tuongeeni ukweli, utamuelewa huyo mtu? Sio mchezo. Yusufu alikuwa ni mstaarabu sana, akasema anashindwa tu kuniambia huyu, lakini kwa jinsi ninavyoheshimu nitamwacha kwa siri. Hiyo sentensi kwa siri unaielewa? Maana yake sitamtangaza. Vijana wa leo mkikosana kwenye uchumba, status Instagram yote watajua. Na siku hizi kuna status ukisoma unajua tu kaachwa huyu. Hataki kutuambia lakini amepigwa chini huyu. Ukikuta tu mtu ameposti, mtanikuta hapa hapa, jua kimeumana. Yusufu anasema nitamwacha kwa siri, lakini usiku wake malaika akamtokea. Naye akamwambia, Mariamu hajakudanganya. Hiyo mimba yake ni kwa uwezo wa Roho. Kesho wote wanaongea lugha hii moja, zinafanana. Nisikilize uliyeko hapa. Ukiona watu hawaelewi shida zako, ni kwa sababu hakuna aliyewahi kuvaa viatu vyako. Ukitaka maisha yaende vizuri, usiangalie watu wamekuelewa namna gani, angalia Mungu amekuelewa namna gani. Mimi sihangaiki na kuelezea watu shida zangu sana, kwa sababu wengine hawatakuelewa na zaidi sana watakusema. Lakini yuko mmoja anayeweza kukusikiliza na kukusaidia, Yesu Kristo mwenye haki. Ndugu zangu mnaonitazama, hakuna shida ambayo unapitia Yesu hajapitia. Niangalie, niangalie. Ni shida gani ambayo unahisi Yesu hajawahi kupitia? Nyoosha mkono tu niambie, mimi sihubiri, nafundisha. Shida gani hajapitia? Unasema hii mimi napitia, Yesu hajapitia. Ipo? Ipo? Eh? Haipo. Mwingine nasikia anataja mkopo. Mikopo inatesa watu. Kule Tanzania hiyo uliyoisema hiyo iko inaitwa kausha damu. Unakopa mpaka damu inakauka. Hata hivyo niseme haraka haraka. Unajua watu wa mabenki wako hapo wananisikiliza. Ni kweli tunakopa benki. Zile pesa ukiziangalia vizuri sio za kwao, ni za kwako, ila wewe hujui. Yes, sio za kwao zile pesa. Ni za kwako. Ila wanakumanipulate brain, unahisi ni za kwao, lakini sio za kwao, ni za kwako. Kwa nini za kwako? Hakuna benki ambayo itakukopesha bila collateral. Lazima uambie una nini kwanza. Na hicho ambacho ulichonacho kinaangaliwa yake. Na thamani ya ulichonacho lazima izidi mkopo. Kama unachukua mkopo wa milioni 20, lazima uwe na kitu ambacho kina thamani ya milioni 60. Sasa hizo pesa ni za kwako au ni za kwao? Ni hela yako tu. Yesu naye alikuwa na shida ya mkopo pia. Leo nakupa ushahidi. Siku moja alikuwa na wanafunzi wake. Wakaja watu wanaotoza kodi. Mmoja akamwendea, tena aliyefuatwa ni Petro. Na Petro alikuwa anafuatwa kwa sababu Petro alikuwa ni mtu straight. Na mimi nimewaambia katika tabia za Petro ingekuwa ni makabila na gawa hapa duniani, Petro ni Mkuria kabisa. Wakaangalia wanafunzi wote wakasema, nani anayeweza kwenda kumwambia Yesu straight hapa? Wakagundua ni nani? Petro. Akamfuata, mwalimu wako analipa kodi? Walikuwa wanafunzi wengine, lakini walikuwa wanajua hao hawezi kusema hao. Petro akaenda akamwambia, Rabi, watoza kodi wamekuja, unasemaje? Na anamjua kabisa Yesu mfukoni hana hata hii, hata ndururu hakuna.